Lingine ambayo ningependa kulieleza na hakika kabisa mtajiuliza mbona leo ndugu Malinde Mahona hatumuoni hapa. Ndugu Malinde Mahona tumemwondoa hapa na kumrudisha wizarani. Amefanya kazi nzuri sana katika kusimamia uwanja wa Benjamin Mkapa, na sasa tuna miradi mingi mikubwa. Tuna mradi wa Dodoma, tuna mradi wa Arusha, tuna mradi wa hapa. Tumeona yeye tumpeleke wizarani ndugu yetu Malinde Mahona ili sasa asimamie shughuli za viwanja vyote, na badala yake hapa tumemleta ndugu yetu Rashid Mijuza. Kwa kuanzia sasa Rashid Mijuza ndio kaimu meneja wa uwanja wa Benjamin William Mkapa ili asimamie, na yeye pia ana uzoefu wa kutosha, na tunaamini kabisa ndugu Mijuza ataikamilisha kazi ambayo alikuwa ameanzisha Mahona, ambaye sasa tumempandisha daraja kwenda kusimamia viwanja vyote vitatu vinavyojengwa. Kwa hiyo ndugu Mijuza kuanzia sasa yeye ndio kaimu meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Na yeye tunaamini ataendeleza kazi ambayo mwenzake alianza, na bado Mahona atakuwa anaangalia viwanja vyote vitatu, ataendelea kushirikiana. Yeye ana uzoefu wa kutosha na tunaamini kabisa atasaidiana na timu ya kampuni ya Reform Sports na hawa BCEG kuhakikisha uwanja wetu wa Benjamin Mkapa uko tayari kuanza kwa mechi ya Simba tarehe 25, na ni mechi kubwa, fainali inachezewa nyumbani, lazima uwanja huu uwe tayari kwa matumizi hayo tarehe 25. Na naona kabisa yale yote ambayo CAF walikuwa wameyasema yako tayari, na niwaombe Watanzania wawe na fahari na nchi yetu. Changamoto ile ya siku ile ni mvua ilinyesha nyingi sana kuliko ilivyotarajiwa, na ndani ya muda mfupi mechi ikachezwa. Lakini tuwe wazalendo, tujue changamoto hizi haziko kwetu tu. Tuwe na fahari, na mnaona baada ya muda mfupi tumechukua hatua, tumeleta hii kampuni ya Uturuki yenye uzoefu inafanya hii kazi. Kwa mimi ningewasihi sana Watanzania daima pia tuyaone mazuri tunayoyafanya, na sio tu daima kasoro zinazojitokeza. Kasoro zitakuwepo, lakini na sisi tuwe na fahari ya makubwa yanayofanywa. Na Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya juhudi kubwa sana. Baada ya ile hali ndio aliyetutolea fedha na idhini ya kuleta hii kampuni ya Uturuki. Kwa hiyo tumpe moyo rais wetu kwa kazi kubwa anayoifanya, kwa upendo mkubwa alionao, kwa sababu maamuzi haya ya kuwaleta hawa wataalamu haraka sana, na ni kampuni ambayo Mheshimiwa Rais anajua imefanya kazi duniani na Afrika, lakini pia Zanzibar ambako wamefanya kazi nzuri. Lakini pia ni washukuru BCEG kwa kazi kubwa wanaofanya sasa ya kufunga viti ambavyo naamini kabisa mpaka tutakapoanza mashindano ya CHAN vitakuwa vyote vimekamilika. Lakini kwa tarehe 25 Mei uwanja uko tayari, na tunaamini kabisa CAF sasa wakija yale yote waliokuwa wameyaorodhesha yote yalikuwa 14 yote tumeyakamilisha. Kwa hiyo tuna hakika labda itokee jingine, fainali ya Simba na Rafi Berkane, Simba na Berkane itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium, na tujiandae kwa mashindano hayo, na inshallah Simba atakuwa bingwa. Tuwaombee mechi yao ya Morocco, lakini tujiandae kubaki na kombe mechi itakapochezwa hapa Dar es Salaam. Na wote mnafahamu Dar es Salaam maana yake ni mahali bandari salama, mahali pa salama. Kwa hiyo salama yetu sikio ni kupata mpira, lakini nadhani mmeshaona na kazi inayofanyika.